Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na bado na hii baby shower ya kwake Paula pamoja na Marioo. Kiukweli leo ni leo. Wanasema asemaye kesho ni muongo. Leo ni leo, asemaye kesho ni muongo. Mambo bado yanazidi kuwa mazito, mambo yanazidi kuwa makubwa. Ni Paula pamoja na Marioo kwenye heka heka za huku na kule leo kwenye baby shower. Na hapa kuna hii video ambayo imeweza kupostiwa, watu wanasema Paula hii nguo jamani kapendeza au hajapendeza? Anasema tubishaneni hapa kwa sababu kwamba bado hajazaa, kwamba bado hajazaa au ni picha ya muda. Yakaja akasema kwamba hii ni leo jamani, kwa sababu kwamba mbona sielewi, kwa hiyo hajazaa bado. Yakaja akasema unataka ukamroge au? Yakaja akasema kwamba ex ni zamu yake kuteseka, timu makasiriko mkae kwa kutulia. Yakaja akasema ateseke na nini, mtu yuko na mke wake toka mwaka jana bado tu anateseka na ex kweli. Yakaja akasema pia kwamba sio mke bado hajamuoa jamani, kwa sababu kwamba watoana tu, kwa sababu kwamba anasubiri nini? Kwamba wanasubiri nini sasa, kama pesa wanazo, kama tabia wameshasomana na kila kitu, mmoja anajua tabia ya mwenzake, so nini shida mpaka wasioane? Huyu akaja akasema mimi sijui, kwa sababu kwamba wengine ndoa sio kipaumbele dia. Kwamba bwana wengine ndoa sio kipaumbele kwao. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba nguo imebana sana chini, oneni anavyotembea jamani, kama anavutwa kwa chini, maoni yangu lakini. Huyu akaja akasema kwamba subiri au bebe mimba ndo uzungumze. Anasema kwamba ni bebe mara ngapi show. Huyu akaja akasema kwamba akapendeza jamani, ila kimaadili tumbo wazi wala tena mbele ya baba yake walai. Yakaja akasema Riri asinge anika kitumbo chake wazi hivyo, kwa sababu kwamba kwani kwa Nandy ilikuwaje kwenye ndoa yake, ni mambo ya fasheni tu. Yakaja akasema hajapendeza, hiyo inaburuza mpaka vinyesi hadi afike nyumbani nguo yote haitamaniki na mvua hii. Yakaja akasema wivu utakuwa wewe, kwa sababu kwamba akapendeza, hajawahi chukiza hata katoto, hakajawahi chukiza haka katoto. Kwa sababu kwamba sisi tunataka habari za Yanga tu, hatutaki mapicha picha yenu. Yakaja akasema pia kwamba umefuata nini humu, wivu na kusumbua wewe. Yakaja sasa kwamba amependeza, walai amependeza. Yakaja akasema kwamba maana mbwembwe zishakuwa nyingi jamani. Yakaja sasa kwamba mume anashangaa nguo imeelea kwenye tope. Yakaja sasa kwamba kila siku watu mbalimbali. Okay, kwa sababu kwamba kapendeza sana, pambe sana. Yakaja akasema basi amvarishe na pete jamani leo, kwa sababu kwamba mbona watu walikuwa wachache hivyo. Yakaja sasa kwamba kapendeza, kwa sababu kwamba maskini anatembeaje, kwamba utembeaji wake unaonesha kabisa amechoka. Shikamoo mimba, kwa sababu kwamba kapendeza bwana, kapendeza mpaka kapendeza tena. Kapendeza mno, amenoga sio siri, kwa sababu kwamba sija akajifungua kwenye tukio. Yakasa kwamba mshonee yako basi, kapendeza, kapendeza, kapendeza bwana, acheni unafiki. Kwa sababu kwamba sasa hivi matumbo ya mimba yamekuwa fashoni. Hongereni. Yakaja akasema kama unaikubali kapo gonga like. Kapendeza sana. Yule mwingine akasema kachoka, kwa sababu kwamba hapo mtoto kasimama kwenye eti anatembea kama ana bawasiri. Yakaja akasema amependeza sana, Paula kavaa nguo zetu za harusi. Yakaja sasa kwamba sisi kwamba tulisema kajifungua, kwa sababu kwamba kapendeza. Yakaja akasema kwamba tulisema akipata mimba ndo afunge ndoa za kwamba tulisema ukipata mimba ndo ufunge ndoa ni Zambia. Why between my interview you are passing around? Kwa sababu kwamba haya ndo matokeo ya baada ya kuwa na Paula. Kwa hiyo kwamba haya ndo matokeo ya baada ya kuwa na Paula. Kwa hiyo ana maana gani huyo? Kwa sababu kwamba kapendeza sana. Timu Mashangingi anasema kwamba inaongezeka. Kwa sababu kwamba lakini mimba na fitting ya namna hiyo jamani. Ustaa Nyoso anasema kwamba kujitesa au kujitesa tu. Yakasema kwamba kama Gladness kifaruku hicho kigauni. Yakasema kwamba hajapendeza, kachoka sana. Kwa sababu kwamba huyu amalizi wiki atakuwa tayari amejifungua, mwendo tu unaonesha. Yakasema kwamba nyie kuzaa bado mdogo, kwamba kuzaa bado mdogo raha bwana, ila msige wenzangu na mimi.
Tunaozaa na wahuni mtea bananga. Yakasema kwamba nguo zote kapendeza. Kwa sababu kwamba mwanetu Marioo huna kazi, kwamba huna wazazi. Yakasema kwamba Tanzania, Watanzania mengine punguzeni kuiga jamani, kila watu wana tabia zao, sio kuiga tu. Madhara, anasema madhara kwa watu waliokuwa sio mila zao. Yakasema kwamba tushaona jamani, kwa hiyo basi kila pahala Paula Paula Paula, tumechoka. Yakasema kwamba she is a fashion icon, she always smart, she knows how to dress up. Anasema kwamba in all occasions. Mwingine pia akaja akasema Chino naye jamani, kama Katurisha Matango Poli vile. Yakaja akasema wow, Kajala Junior, kwa sababu kwamba hata tunge kuibia siri wala usingesikia. Yakaja akasema kwamba leo haujabeti ile kitu. Yakaja akasema pia kwamba leo wamepatikana waliosema mtoto ni wa kiume. Yakaja akasema kwamba tuliwaambia jamani, kwa sababu kwamba haya peleka Yakaja akasema pia kwamba walitudanganya sana wakasema eti ni boy. Hongera sana kwake Paula. Yakaja akasema kwamba kumbe ni wa kike, da Jaiva muongo sana bwana yule. Yasa kwamba asiwe kafanana tu na mshua, tapendeza zaidi. Yakaja akasema kwamba wow, this is so cute. Marioo kama hajapenda fulani hivi. Yakaja akasema kwamba mbwa wewe, kwa sababu kwamba tunafurahia mjukuu, lakini Marioo why asioe? Naona bwana kwamba Marioo kwa nini asioe, ili basi wafurahie mjukuu ndani ya ndoa. Ngao sio? Kwa hiyo hapa anasema tunafurahia mjukuu lakini why Marioo asioe? Mwingine pia akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba watu mlijua kubisha lakini imekula kwenu. Yakaja akasema pia kwamba mpunguzake umbea, kwa sababu kwamba nilisema mimi maana nini nishaonaga zamani.
As she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.